Mambo vipi mtazamaji wa UBA TV? Nipo na Kevoo, shabiki wa Young Africans. Tutakuja kuzungumza matokeo ya timu zote mbili, Simba na Yanga. Yanga kapoteza goli 2-0 Algeria, na Simba naye kapoteza jana goli 2-1 Algeria. Niko na Kevoo tunazungumza, lakini nikusihi tu endelea kufuatilia UBA TV. Mahojiano haya yanapewa nguvu na K4 Security, mabingwa wa ulinzi wa majumbani, maofisini, na anafunga fensi za umeme, CCTV kamera, na pia tunapewa nguvu na chuo cha utangazaji na uandishi wa habari UBA Kigoma. Ukitaka mwanao awe mtangazaji bora, mwandishi bora, mpeleke UBA Kigoma. Wasiliana nao, fuatilie, wanatoa kozi certificate pamoja na diploma. Naungana moja kwa moja na Kevoo. Kevoo, mambo vipi?
Fresh ndugu yangu, kwema?
Kama kawa.
Fresh kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua kwenye maisha yetu ya Kitanzania ukiona leo panakucha, siku nyingine inafuata, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unapoiona asubuhi kumepambazuka, shughuli zako zinaendelea, ratiba nyingine zinaendelea, unamshukuru Mwenyezi Mungu. Bila kusahau leo ni siku kubwa sana hapa nyumbani kwetu Tanzania, ni maadhimisho ya siku ya uhuru. Tokea Tanzania tumekuwa huru kutoka mikononi mwa Mwingereza wakati ule wa wakoloni, tukapewa uhuru wetu 9 Disemba chini ya Mwalimu Nyerere, ndio mpaka sasa hivi tunaadhimisha miaka hiyo ya uhuru.
Kevoo, weekend yako ilikuwa ni ngumu sana baada ya Yanga kupoteza goli 2-0. Jana mtani kapoteza 2-1. Naona weekend yako kidogo Jumapili jana ikakaa sawa, Jumamosi ilikuwa ngumu. Ilikuwaje tuanzie Jumamosi na jana Jumapili?
Jumamosi ilikuwa ngumu, ilikuwa inahitaji Jumapili ya aina kama ya jana ili kuipooza Jumamosi na kuianza wiki nyingine mpya. Nadhani kama unavyojua utamaduni, kianguka unamsubiri na mwenzio anguke. Jana wenzetu wameanguka bila kujali wana pointi hawana pointi. Kwetu tu ni kicheko kwa sababu tumetoka kwenye maumivu ya Jumamosi, Jumapili mpinzani anaongoza, baadaye anakuja anachomolewa na Waarabu wanafungwa. Kwa hiyo nadhani ni situation ambayo wana Yanga iliturejesha kwenye furaha ambayo tulikuwa tumeipoteza tokea Jumamosi majira ya saa 4 usiku mpaka saa 6 usiku. Kwa kwangu mimi I'm happy, japokuwa safari bado. Jana umeona El Hilal wamemfunga TP Englebert Mazembe. Hii inamaanisha nini? El Hilal tayari ana alama 6, Mazembe anajitafuta, MC Alger ndo kwanza ana alama 4, Yanga ndo kwanza hatuna alama hata moja. Kwa hiyo hii inaonyesha kwenye kundi ni kama El Hilal anataka kuchukua ufalme kwenye lile kundi. Sasa hiyo nafasi moja inayobaki ndo tugombanie Yanga, Alger na TP Englebert Mazembe. Sasa kwenye nature ya mpira wa Afrika, mpinzani mmoja tu akishakuwa na alama nyingi kushinda wengine watatu kwenye kundi, inakuwa sio dalili nzuri kuelekea kuqualify katika quarter final. Lakini uzuri viongozi wa Yanga, kocha wa Yanga mwenyewe Mwalimu Ramovic anajua umuhimu wa michezo ambayo imebaki. Ni michezo minne ambayo ukishinda yote ni alama 12. Amna sana, umejitahidi chukua 9 au angalau hata 10, kwa sababu nature ya mpira wa Afrika ukifikisha alama 9, alama 10 ukashinda kuqualify, sijayaona kwenye hivi karibuni. Yaani labda ni El Hilal tu msimu ule ambao alikuwa group moja na Al Ahly ambao alishindwa kuqualify akiwa na alama 9. Lakini ukilitoa hilo kundi msimu juzi, sijai kuona timu barani Afrika ambayo imefikisha alama 9 kuanzia kwenda mbele, 9, 10, 11 ikashindwa kuqualify. Kwa hiyo kama Yanga tunataka kwenda robo finali, inahitajika alama 9, 10 na 11 na kuendelea. Kwa hiyo ukiangalia na michezo iliyobaki ni ukishinda yote una alama 12. Hii inakupa picha kwamba hautaki kupoteza au kuangusha alama ovyo ovyo. Kwa hiyo kwangu mimi na liache ile jukumu kwa kocha Ramovic, benchi la ufundi lote la Young Africans, viongozi wa Yanga, kamati tendaji Engineer Hersi na viongozi wote na sisi pia mashabiki. Sasa umeona kuna zile moves za kwenda Lubumbashi kushabikia timu kwa sababu mechi ya TP Mazembe we must win. Kama hatutashinda zitakuwa zimebaki alama 9. Alama 9 katika mazingira gani? Hujacheza na Hilal Omdurman nyumbani kwao Mauritania. Haya, bado hujacheza sijui na au MC Alger, hujajua watakuja vipi kwa Mkapa. TP Englebert Mazembe unaweza kusema ni mpinzani mwepesi, lakini anaweza kaja kusurprise kwa Mkapa. Kwa hiyo kama Yanga tunataka kuqualify kwenda quarter final, mchezo pekee wa kutufikisha hiyo quarter final wa kuanza nao ni mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe pale Lubumbashi tarehe 14. Wana Yanga wanajua umuhimu wa mchezo, viongozi wanajua umuhimu wa mchezo, kocha anajua umuhimu wa mchezo, kwa sababu tumeanza kwanza kwa mechi mbili za kupoteza. Nimeona watu wengi wanatunanga kwamba Yanga hatuwezi kuqualify kwenda katika hatua ya quarter final. Lakini ni msimu jana, msimu juzi ambao Simba walifungwa na Raja home and away, mechi mbili za mwanzo wakawa hawana alama, lakini waliweza kuqualify. Nimeona pia GB anasema Yanga hataweza kumfunga TP Mazembe nje ndani kama sisi tulivyofanya kwa Vipers. Lakini ni msimu juzi tu ambao Yanga tumemfunga TP Englebert Mazembe kwenye mechi za CAF Confederation nyumbani na ugenini. Kwa hiyo kama wao waliweza kwa Vipers, hata sisi tunaweza kwa Mazembe, na kwa sababu Mazembe tushamfanyia hicho kitu msimu juzi tu, tumemfunga kwa Mkapa 3, tumeenda kushinda Lubumbashi goli 1. Kwa hiyo ni matokeo ambayo labda hata kama Yanga tutashinda hiyo tarehe 14, sio matokeo mageni jijini pale Lubumbashi. Ni matokeo ambayo Lubumbashi yapo. Kwa hiyo kama wewe unadhani kwamba Yanga tuwezi kupata matokeo Lubumbashi, tulishapata matokeo Lubumbashi, na matokeo yatakayopatikana siku hiyo ya tarehe 14 sio mageni pale jijini Lubumbashi, kwa sababu Yanga tumeshakwisha kwenda Lubumbashi na tukapata matokeo.
Kevoo, unaamini kuwa Yanga ataweza kuamkia kwa TP Mazembe? Inaonekana matumaini yake ya Yanga yote yako katika TP Mazembe. Unaamini Yanga ataamkia kwa TP Mazembe kweli?
Ni lazima Yanga tu wake up, kwa sababu nimekwambia umuhimu wa draft ya kundi lilivyokuwa limekaa. Kama Yanga tutashinda mchezo wa TP Englebert Mazembe, itatulazimu kushinda michezo yote mitatu, na ukishinda michezo yote mitatu automatically unakusanya alama 9. Sasa hujajua Mazembe atacheza vipi na wao wapinzani wengine kwenye mechi ambazo zimebakia, kwa sababu unapopoteza dhidi ya Mazembe ina maana unakuwa bado na 0. Mazembe anakuwa tayari na 4. Sasa Mazembe watifu akishinda hizo nyingine zote tatu, ina maana hayo mategemeo ya alama 9 yanapotea pale za kuqualify kwenda katika hatua ya quarter final. Kwa hiyo kama tunataka kushinda mchezo, tunataka kushinda hiyo mechi, ni lazima, kwa sababu ni mechi ambayo itatoa taswira nzima ya Yanga kwenye kundi. Mimi siangalii kwa sababu kama Yanga tu kwa mwisho kwenye kundi, unaweza ukawa mwisho kwenye kundi lakini mwisho wa siku baada ya mechi 6 ukawa sehemu ambayo inakupeleka robo finali. Kwa hiyo kama Yanga tunataka kwenda robo finali, ni lazima tuamke kwenye huo mchezo. Hata kama hamna sana tumekosa ushindi, tupate hata draw. Kwa sababu ukitoka kwenye mchezo wa tatu kwenye hatua ya makundi umepoteza, una mechi nyingine tu tatu ambazo automatically kama umeshafungwa mechi tatu huwezi ukaenda kushinda mechi tatu nyingine. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezo ambao Yanga lazima tuchukue alama. Haijalishi ni tatu zote muhimu na itapendeza, kama hata ni moja basi angalau tuipate hiyo alama moja kuliko kuondoka kama pale Lubumbashi.
Watu wengi wanalaumu uongozi, kwa nini walimuondoa Gamondi wakamleta Ramovic. Inavyoendelea hivi kuwa mkipoteza tena, maana yake shida ni sio tena kocha, shida ni uongozi.
Binafsi mimi namshangaa sana shabiki ambaye analalamika Yanga kupoteza sasa hizi ni chanzo cha Gamondi kuondoka, ndio maana tunapoteza sasa hizi. Lakini mimi ndo nadhani nitakuwa mtashabiki wa mwisho kuamini kama matokeo haya kwa sababu Gamondi hayupo. Kwa sababu matokeo ambayo Gamondi alikuwepo na bado Yanga anapatikana, tulifungwa na MC Alger, tukaja tukafungwa na eti MC Alger tena, tulifungwa na nani wale?
Tabora.
Na Azam kwanza moja baada ya Baka kupewa kadi nyekundu, tukaja tukafungwa na Tabora. Pia aina ya magoli ambayo kocha Ramovic anafungwa ni magoli ambayo Yanga tumekuwa tukia concede tokea misimu yuko Nabi, baadaye akaja huyo Gamondi. Kwa sababu goli, kwa mfano goli la kwanza la MC Alger la juzi ni goli ambalo hata kipindi cha Nabi tumefungwa, kipindi cha Gamondi tumefungwa Warabuni, Monastiri ametufunga magoli ya aina ile ile, Belouizdad ametufunga magoli ya aina ile ile nyumbani kwao. Kwa ni magoli ambayo Yanga tumekuwa tukia concede tunapoenda kwa Waarabu. Kwa hiyo pia huwezi ukamshushia lawama kocha Ramovic. Angalia goli la pili la MC Alger. Unataka kocha afanye nini? Kwa sababu basic za kocha kwenye timu yoyote ya mpira duniani, achukue mpira kutoka kwa goalkeeper, aionyeshe timu yake namna ya kutranslate ule mpira mpaka kwa mshambuliaji wa mwisho. Chance alizokuwa anakosa Prince Dube kwenye mechi ya Al Hilal Omdurman hapa nyumbani, unamlaumu vipi kocha kama zile nafasi angescore? Usingesikia kauli yoyote, sijui kocha hafai, sijui nani anatuzingua, kiongozi anatuzingua. Ni kwa sababu ya missing tu za kwenye mchezo. Kwa hiyo kwangu mimi siungani na hao watu tena kwa 100%. Kama kocha Gamondi angekuwepo tungeshinda. Na mimi Gamondi ni kocha ambaye kidogo ilikuwa ameshanitoka, kwa sababu ni kocha kama mbinu unaona zimeisha, na nikuhakikishia hakuna mchezo wowote ambao mimi umeniuma msimu huu kama Young Africans kupoteza dhidi ya Tabora United. Nadhani ndio mchezo ambao automatically hata kama tungepoteza sio 1 2 3 4, yale yalikuwa ni maumivu makali sana. Kwa hiyo kwangu mimi siungani na mtu hata mmoja kwamba kocha hatuna, si bora angebaki Gamondi. Ramovic amekutana na mechi ngumu. Angefungwa mechi dhidi ya Namungo ningekwambia yes, hapa kocha ameshindwa kutumia hata ile extra ordinary, ameshindwa kutumia hata ile tactical genius kwenye mechi ndogo kushinda. Lakini kocha amekuja kucheza na Hilal Omdurman, kitu ambacho tulimiliki mpira kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Wenzetu walikuja na plan ya kucheza counter attack, wakatuwin, wakachukua alama zote tatu muhimu na magoli mawili nyumbani kwetu. Mechi ya MC Alger ndo the same story nao kwa hadisia aina magoli ambayo tumefungwa, na sio kwamba ile mechi ambayo tulikuwa tuja dominate kiasi fulani. Kuna nyakati dakika ya 60 mpaka 70 tulikuwa tunaenda mpaka langoni kwao, kina Musondo unaona na mpira, Chama unamuona baadaye alivyoingia anamiliki mpira. Kwa hiyo kwangu mimi bado sijaona direct sababu ya kumlaumu kocha, kwa sababu kwanza ni mgeni, amekutana na mechi ngumu, na pia timu yake haikucheza vibaya, ila timu yake imeangusha alama, na ni kitu ambacho kama unaona kabisa Gamondi angekuwepo bado timu ingeendelea kupoteana. Ni Gamondi wewe ambaye amepoteza 3-0 dhidi ya Tabora, ni Gamondi wewe ambaye amepoteza 1-0 dhidi ya Azam FC, ni Gamondi wewe ambaye alikuwa anaipeleka timu ambapo hueleweki. Yaani umuoni kocha akiwa na plan A wala akiwa na plan B, Hata plan A ikifa ilikuwa ni ngumu kuitafuta hiyo plan B. Kwa hiyo kwangu mimi siungani na mtu yoyote ambaye anasema kwamba kocha Ramovic hatoshi kuifundisha Yanga. Kocha Ramovic anatosha kwa sababu unaona kabisa kocha plani, kwa sababu kazi ya kocha kwenye timu yote ya mpira wa miguu ni ya udrive mpira kutoka kwa goalkeeper mpaka kwa mshambuliaji wa mwisho. Na kitu ambacho nakiona kwa Ramovic, mpira unaona unaanza kwa Diarra mpaka unafika kwa washambuliaji. Washambuliaji wenyewe ndio ubutu, wanashindwa kuscore. Kwa kwangu mimi siungani 100% kwa watu ambao wanamkataa kocha Ramovic, wanasema bora Gamondi angebaki. Kwangu mimi naona afadhali amekuja Ramovic, Gamondi ameondoka, sababu Gamondi alipokuwa anatupeleka tungepoteza mechi dhidi ya Namungo, tungepoteza mechi dhidi ya Al Hilal kama tulivyopoteza, tungepoteza kwa magoli mengi mechi ya USM ya nini MC Alger kwa magoli mengi. Kwa kwangu mimi siungani na mtu yote ambaye anasema eti kwamba Gamondi ndo sababu ya Yanga kupoteza alivyoondoka. Angeweza kuwepo na bado tungeweza kuadhibiwa kikatili kuliko tulivyoadhibiwa.
Kevoo, nikurudishe nyuma kidogo kwenye safu ya ulinzi wako. Tuanzie golikipa Djigui Diarra, tuje Ibrahim Bacca, Mwamnyeto, Yao Kouassi, Boka. Inaonekana safu ya Yanga kwa sasa ya ulinzi imeshuka kiwango na inaruhusu magoli mengi. Mechi mbili goli 4. Je, Djigui Diarra anashindwa kuongea na mabeki zake kama zamani alivyokuwa kiongozi?
Hapana, lazima pia uangalie tactics ambazo wapinzani wetu wamekuwa wamezitumia. Kwa mfano mechi ya Al Hilal Omdurman, unamrate vipi Djigui Diarra unasema kwamba ni goalkeeper wa kawaida au ameshuka kiwango? Ni mechi ambazo surprise attacks zinatokea duniani na makipa wote wanafungwa. David De Gea wakati yuko Manchester United, ni surprise ambazo za namna ile alikuwa anakutana nazo anafungwa. Hata Andre Onana wa Manchester United goalkeeper, sio kwamba ni goalkeeper mbaya, lakini week out week in pale EPL unaona anafungwa. Anafungwa kwa sababu gani? Timu nzima inakuwa imezidiwa. Na kwenye modern football utawahukumu wa walinzi wa nyuma wa mwisho katika kuzuia. Angalia goli la kwanza la Al Hilal, unamlaumu vipi mlinzi wa Young Africans? Kosa limetokea kwenye kiungo wakati timu imeenda kushambulia. Umepoteza mpira, pasi tatu, mpira kwenye nyavu. Yaani mpira umetoka kule nyuma kwa kina Mudathiri, umekuja kumkuta Kibabage na Djigui Diarra. Kwa hiyo hapo unailaumu vipi safu ya ushambuliaji? Kwa sometimes sasa hizi lazima muelewe modern football inataka kila mtu a play part kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kama ni striker, kuna nyakati unatakiwa uje uilinde timu, kuna nyakati ambazo unatakiwa ukafanye jukumu lako mama la kushambulia. Kwa kwangu mimi nisioni goli lolote la kusema madhaifu ya backline ya Young Africa. At least lile la mwisho la juzi dhidi ya MC Alger, naweza nikakwambia hapa Bakari na Djigui walikuwa hawana mawasiliano mazuri. Lakini kuanzia la kwanza la Al Hilal Omdurman, la pili la ngapi la kwanza pia la MC Alger, ni magoli ambayo pia hawezi ukawarate vibaya, kwa sababu goli la set pieces, Yanga tumeanza kufungwa magoli ya set pieces, huu ni msimu wa 5. Ni msimu hii 5 ambao mnamsifia Bacca, mnamsifia Job, mnamsifia na Mwamnyeto. Lakini misimu ambayo tulikuwa tuna concede magoli ya namna ile, leo hii ukia concede unaanza tena kutafuta sababu kwamba mabeki wameshuka viwango. Mimi nitakuwa mwisho kuamini hivyo. Na kwa mechi ya juzi ya MC Alger, ni mechi ambayo backline ya Young Africans ilini surprise. Ukiacha hiyo scenario ya goli la pili kufungwa dakika za jioni, ambao ni kama mtu tayari, ni kama wachezaji wote tayari miili yao ilikuwa ishakubali Yanga tumepoteza kwa goli moja. Limetokea tena papa papa, tumefungwa la pili, kipa amefanya mistakes, Mwamnyeto amefanya mistakes. Lakini kwenye mechi nzima I'm happy with Mwamnyeto alivyokuwa anacheza na Ibrahim Bacca. Na nimekuwa nikiipenda hii partnership. Unajua watu wengi hapa katikati wamekuwa wakimrushia lawama sana Mwamnyeto. Wachambuzi tuliona walienda mbali zaidi, wanataka akatwe mshahara. Lakini honestly nikionaga partnership ya Bacca na Mwamnyeto nakuwaga na amani sana. Akicheza Bacca na Job unaiona kabisa compact defending ya Young Africans. Akicheza Job na Mwamnyeto just disaster. Yaani wanakuwaga mmoja anashindwa kumtuma mwingine, yani kama majukumu wote wanacheza kifaza fulani hivi. Lakini partnership ya Job Bacca big yes. Bacca Mwamnyeto big yes. Kwa sababu Bacca akitumwa na Mwamnyeto anaenda, kuna nyakati wanapishana kwenye vipindi vya kushambulia, mwingine anakuwa namba 5, mwingine namba 4, kuna nyakati mwingine anamtuma mwingine. Yaani unaona kabisa zile kugaiana majukumu yapo kabisa katika backline ya Yanga. Lakini akicheza sasa Job na Bakari naonaga kama kidogo kuna misunderstanding pale katikati. Kwa hiyo kwangu mimi kwa juzi, ukiacha hiyo scenario ya goli la mwisho, wamecheza vizuri na wamezuia vizuri. Tena Bakari amezuia moments nyingi ambazo tungeweza kuconcede magoli zaidi ya hayo mawili ambayo tumefungwa. Kwa kwangu mimi wanaosema backline ya Young Africans imeshuka kwa kuangalia idadi ya magoli watakuwa wanakosea. Kuna timu kama Manchester United, goalkeeper anafanya vizuri, beki wanafanya vizuri, lakini disaster inaanzia kwenye viungo wakati, viungo wa ushambulizi, pasi moja mbili, mpira uko kwenye nyavu. Sasa unawalaumu vipi hiyo safu ya ulinzi? Na kwenye modern football mlinzi wa pembeni ndio huyo huyo anakaba, ndio huyo anashambulia. Mechi ya jana ya Simba umeiona, Zimbwe Junior JR amefunga goli, wakati huo uwanjani kuna kina Ateba, kuna Jincha Zawa. Kwa hiyo modern football Haikupi jukumu kwamba wewe ni center back muda wote ucheze kwenye center back. Kuna muda ambapo timu haishambuliwi, inakuhitaji wewe kwenda kuongeza namba ya wachezaji kule mbele. Kwa kwangu mimi sina kosa lolote la kusema kwamba hii defensive ya Yanga imeporomoka kiwango, hii defensive ya Yanga sio imekaa hivi, kwa sababu ni aina ya magoli ambayo msimu jana tumeanza kufungwa 3 na Belouizdad nyumbani kwao, tukaja tena tukapoteza mechi nyingine. Ni hao ambao kina Baka ambao wamekuwa mabeki bora kwenye ligi, wametoka mpaka kwenye vikosi bora vya wiki vya CAF. Sasa leo hii mechi 4-5 mbele uje wasema umeshuka viwango, utaonekana tu hujui mpira. Kuna timu jana nimeona imefungwa na RS Berkane magoli 3, lakini beki unaona kabisa wamefanya kazi yao mama, lakini viungo wamewaangusha. Sasa na kwenye modern football unaposema Zimbwe ya pande, Kibabage ya pande, Shomari ya pande, wanapopanda unapoa shambulio la kuwashtukiza utafungwa tu bila kujali kwamba una Kibabage, si una Kapombe, una Mohamed Hussein ambao kazi yao mama ni kukaba kabla ya kwenda kushambulia. Kwa kwangu mimi ukianza kuwashtumu mabeki wa Yanga nitakuona wewe hujui football, kwa sababu kama ni mistakes wamefanya mistake moja wapo ambayo imezaa tu goli moja katika magoli 4. Sasa hiyo hata ukiipa kwenye wastani haizidi wastani wa 30% kwenye hayo magoli 4 yaliyofungwa. Kwa hiyo bado mimi na imani na Shaf na nini ile wanasema backline ya Yanga yote ya watu 4 na Diarra watano bado iko vizuri sana. Angalia walivyocheza kwenye mchezo wa Namungo, angalia walivyoweza kuwa defend Al Hilal kipindi cha kwanza kwa Mkapa, kucheza na MC Alger ugenini kipindi cha kwanza hujaruhusu goli ni kitu kizuri. Kwa hiyo kwangu mimi na bado sioni hayo makosa ambayo watu wanaongelea kwenye backline ya Yanga.
UBA TV, excellence is our signature.